Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Naambiwa mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford amefunga goli lake la kwanza pale dimbani Old Trafford msimu huu, huku goli lake la mwisho na Man United likija dhidi ya Chelsea mwezi Mei 2023. Na katika mchezo dhidi ya Spurs ulikuwa mchezo wake wa 14 dimba la nyumbani msimu huu wa 2023-24 katika mashindano yote, na akifunga goli hilo kwenye shuti lake la 32 katika michezo hiyo, akiukatisha msururu wake mbaya wa kutokufunga goli kinamna hiyo. Na vilevile tangu mwanzoni mwa mwezi Disemba hakuna mchezaji aliyefunga magoli mengi kwenye ligi kuu Premier League zaidi ya Richarlison wa Spurs akifunga magoli 6, akiungana pamoja na Dominic Solanke ambaye naye ana magoli 6. Brazil huyo Richarlison sasa amefunga magoli 6 kwenye michezo yake 6 iliyopita ya ligi kuu Premier League, mengi na idadi sawa na aliyofunga kwenye michezo yake 47 ukijumuisha kwa pamoja, pia magoli 6. Na beki wa kulia wa Spurs Pedro Porro ameandikisha assist yake ya 7 kimsimu kwenye Premier League akiungana na Kieran Trippier ambaye naye ana 7, idadi ya juu kuliko beki wengine yeyote katika zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu. Mabeki hao wa ligi kuu Premier League wakitamba kinamna hiyo. Na hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa klabu ya Spurs kuanza mchezo wa ligi kuu Premier League bila Harry Kane na Son Heung-min kwenye kile kikosi cha kwanza tangu Machi 2020 dhidi ya Burnley. Na pia kufuatia draw kwenye mchezo huo dhidi ya Manchester United, sasa wameshindwa kushinda mchezo wowote kwenye michezo yao mitano iliyopita ya ligi kuu Premier League ambayo wachezaji hao hawajacheza, wakidraw michezo mitatu, wakipoteza michezo miwili. Na ushindi wa Arsenal wa 5-0 dhidi ya Crystal Palace ulikuwa ni ushindi mkubwa kwao kwenye mchezo wa London Derby katika Premier League, ukiungana pamoja na ushindi wao wa 5-0 dhidi ya Wimbledon mwezi Aprili 1998. Pia tangu mwanzoni mwa msimu wa 2020-21 Gabriel Magalhaes amefunga magoli 12 ya Premier League na Arsenal, takriban magoli matatu zaidi kuliko beki mwingine yoyote katika muda huo. Vilevile Arsenal imefunga magoli mengi ya kichwa 10 na magoli mengi pia kwa njia ya kona 10 kwenye Premier League msimu huu. Pia washika mtutu hao wa London wakiwa ndio vinara wa clean sheet kwenye shindano hilo msimu huu wakiwa na clean sheet 8. Vilevile kocha wa Crystal Palace Roy Hodgson sasa ameshindwa kushinda mchezo wowote katika michezo yake 6 iliyopita ya ligi kuu Premier League dhidi ya Mikel Arteta, akidraw michezo miwili, akipoteza michezo minne. Na kocha mwingine pekee ambaye ni mpinzani na amekutana naye mara nyingi bila kuambulia ushindi ni Jurgen Klopp. Kwenye michezo 9 amepoteza michezo yote 9 bwana Roy Hodgson. Na goli la kwanza la Gabriel Martinelli lilikuwa la 200 kufungwa kwa mchezaji kutokea benchi na klabu ya Arsenal kwenye Premier League. Idadi hiyo sasa ikifikia magoli 201, huku washika mtutu hao wakiwa ni timu ya tatu kufanya hivyo baada ya Man United kufunga magoli 215 na Chelsea kufunga magoli 206 kwa wachezaji hao ambao wanatokea benchi. Na Arsenal pia wameshinda kila mchezo kwenye michezo yao minne iliyopita ya ligi kuu Premier League dhidi ya Crystal Palace. Kabla ya msururu huo mzuri wa Arsenal walikuwa wameshinda mchezo mmoja tu kati ya 8 iliyopita dhidi ya tai hao wa London katika shindano hilo, wakidraw michezo mitano, wakipoteza michezo miwili. Na Crystal Palace sasa imeshinda mchezo mmoja tu kati ya 18 iliyopita ya ugenini katika London Derby kwenye Premier League na haijashinda mchezo wote kwenye michezo 9, wakidraw michezo minne, wakipoteza michezo mitano tangu ushindi wao wa 2-1 nyumbani dhidi ya West Ham mwezi Disemba 2022.
Vilevile Leandro Trossard amehusika moja kwa moja kwenye magoli 11 katika michezo 14 aliyoanza na Arsenal kwenye mashindano yote pale dimbani Emirates, akifunga magoli 4 na kupiga asisti 7. Liverpool pia imeshinda michezo mitatu iliyopita ya ugenini kwenye mashindano yote kwa ujumla kwa magoli 8-0. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa wanajogoo hao kushinda michezo mfululizo bila kuruhusu goli tangu mwezi Machi 2022 walipofanya hivyo kwenye michezo mitano mfululizo. Na mshambuliaji wa Liverpool Darwin Nunez amefunga goli la 100 na la 101 katika soka lake ngazi ya klabu na nchi, huku magoli 25 akiifungia Liverpool, magoli 8 akiifungia Uruguay, magoli 4 akiifungia Penarol, magoli 16 akiifungia Almeria na magoli 48 akiifungia Benfica. Vile vile ni dhidi ya Manchester City tu ndio Bournemouth wamepoteza michezo mingi 13 na kuruhusu magoli 44 kwenye ligi kuu Premier League kuliko dhidi ya Liverpool ambapo kapoteza mara 11 na kuruhusu magoli 43. Hata hivyo, The Cherries hao wameruhusu zaidi ya magoli 3 kwenye michezo yao 8 kati ya 10 iliyopita katika ligi kuu dhidi ya Liverpool. Na Bournemouth wameshindwa kufunga goli kwa mara ya kwanza kwenye michezo 12 iliyopita ya ligi kuu Premier League, na pia kipigo hicho cha 4-0 dhidi ya Liverpool nyumbani kwake ni kikubwa zaidi katika shindano hilo tangu mwezi Septemba 2023 dhidi ya Arsenal walipofungwa 4-0 tena nyumbani kwao. Na Liverpool imefunga magoli 4 kwenye Premier League dimba la ugenini kwa mara ya kwanza kabisa msimu huu. Pia huu ulikuwa ni ushindi wao mkubwa zaidi wa ugenini katika ligi kuu tangu mwezi Aprili 2023 walipomgaragaza Leeds nyumbani kwake 6-1. Na mshambuliaji Diogo Jota amefunga goli lake la 10 na la 11 kimsimu na Liverpool kwenye mashindano yote, huku akifunga goli na kuasisti kwenye mchezo mmoja wa Premier League kwa mara ya 6 sasa, huku mara zote 5 zilizopita zikiwa ni ugenini. Na vile vile akiwa na umri wa miaka 20 na siku 196, Conor Bradley anakuwa mchezaji wa tatu mdogo kupiga assist ya goli kwenye mchezo wake wa kwanza wa Premier League na Liverpool baada ya Jordon Ibe afanye hivyo mwezi Mei 2013 akiwa na umri wa miaka 17 na siku 162, na Joe Gomez mwezi Agosti 2015 akiwa na miaka 18 na siku 78. Na michezo michache iliyohitajika kwa makocha hawa kushinda michezo 200 ya ligi kuu Premier League ni kama ifuatavyo. Pep Guardiola alihitaji michezo 269 kupata ushindi huo wa michezo 200. Jurgen Klopp alihitaji michezo 318. Sir Alex Ferguson alihitaji michezo 322. Jose Mourinho alihitaji michezo 326. Arsene Wenger alihitaji michezo 332. Na msimu huu Pep na Klopp na Mikel Arteta bado wapo jino kwa jino kuwania taji hilo la ligi kuu Premier League. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.